Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Tunamtukuza tena Mungu kutupa neema na kibali kukutana tena na kuweza kuendelea na ibada yetu hii kutokea hapa hapa KKKT Diocese ya Dodoma, jimbo la makao makuu, usharika wetu wa Arusha Road. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa mwaminifu kufuatilia mwendelezo wa vipindi hivi katika juma hili, lakini pia hata kwa siku zilizopita. Nikualike pia hata na wewe ambaye ndiye mara yako ya kwanza kushiriki pamoja nasi, basi nikutie tu moyo mpendwa mwana wa Mungu, usione shida wala usione tabu kufuatilia vipindi vyetu hivi tulivyoanza navyo majuma kadhaa yaliyopita. Lakini ili uweze kuwa na mwendelezo mzuri kwa somo ambalo tunaendelea nalo katika juma hili, basi nikusihi sana mwana wa Mungu na kukutia moyo, fuatilia vipindi vilivyopita kwa siku chache zilizopita hizi, ili uweze kuwa na mwendelezo ulio bora zaidi. Tusikuache nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa pamoja nami Theologia Julius Matias Ganyara kutokea hapa hapa KKKT usharika wa Arusha Road Dodoma. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naendelee kukualika na kukukaribisha, kuwakaribisha na wengine kwa kushare link ambayo iko hapo chini. Ualike ndugu jamaa na marafiki, waambie muda wetu sasa umefika wa kuweza kupata hekima na maarifa ya Mungu pamoja na maombi ya kutusaidia kwenye maisha yetu ya hapa duniani. Basi kabla tujaendelea mbele zaidi, ninaomba tumshukuru Mungu. Mungu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu patakatifu palipoinuka sana, sifa, heshima na utukufu tunakurudishia wewe. Ni majira mengine, ni siku nyingine tena Bwana, ambayo imepata neema na kibali machoni pako kuwakutanisha watumishi wako, watoto wako hawa kwa njia hii, ili Bwana uendelee kusema nao, uendelee kuzungumza nao. Ninaomba neema yako na kibali chako tena uendelee kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Lile ulilolikusudia kusema nasi, kulitenda, kulifanya katikati yetu, ninaomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu wako Bwana, uwepo wako uwe pamoja nasi. Turehemu Bwana, utusamee na kutusafisha kwa damu yako takatifu na kwa nguvu ya neno lako ambalo Bwana umepanga kuliachilia tena katika maisha yetu siku hii ya leo. Ninaomba Roho Mtakatifu wako aliye mwalimu mwema, aliye kiongozi mwema, aendelee kuwa pamoja nasi tunapoanza hata tunapomaliza. Ukabariki na kugusa maisha ya kila mmoja ambaye Mungu umempa neema ya kusikia ujumbe huu, wa kufikiwa na ujumbe huu mahali popote pale alipo. Nguvu zako e Bwana zikatende kazi kwa kila mmoja mahali alipo, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikualike wewe ambaye ndiye mara yako ya kwanza kabisa kushiriki pamoja nasi. Tuna kichwa somo lenye kichwa kinachosema Nguvu ya utambulisho wa kiroho katika vita vya kiroho. Nguvu ya utambulisho wa kiroho katika vita vya kiroho, ndivyo tulivyoanza kujifunza tangu siku ile ya Jumatatu, na leo ikiwa ni siku yetu ya Alhamisi, tunaendelea tena kusonga mbele na mafundisho yetu haya ambayo Mungu ametupa katika juma hili. Na somo letu tulipoishia siku ya jana tukasema kwa nini vita vya kiroho? Tukaangalia maana ya vita vya kiroho, tukasema ni upinzani au mapambano yasiyoonekana yanayoendelea katika ulimwengu wa roho, kati ya ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru, kati ya pepo wabaya na kati ya malaika wa Mungu, na kati ya wewe mwana wa Mungu dhidi ya nguvu za giza zinazokuandama muda wote, saa yoyote, mahali popote, mazingira yoyote yale. Tukasema hivyo ndivyo vita vya kiroho tunavyoweza kuvielewa ama kuvitambua kwa jinsi ya namna hiyo, kwa wepesi na kwa uchache huo. Ukitaka kujua zaidi, fuatilia vipindi vya nyuma zaidi kule tulipoanza hizi ibada zetu, utakutana na somo zuri kabisa linalohusiana na mambo haya ya vita vya kiroho. Nilizungumza kwa kina sana. Na siku ya jana pia nikazungumza kusudi la vita vya kiroho, nikasema vita vya vyote vya kiroho, ili uweze kuwa na uhakika wa ushindi katika vita vya kiroho, kuna haya mambo matatu. Kwa angalizo hili ya kwamba tunapoingia katika ulimwengu wa roho kupigana katika vita vya kiroho, target yetu isiwe ni kuona matokeo ya nje kwanza. Target yetu isiwe kuona kushinda kwa yale mambo ya nje kwanza, ushindi wa nje, ushindi wa kuonekana kwa nje, ya kwamba sasa jaribu limeisha, ya kwamba sasa ugonjwa umeisha, ya kwamba sasa mapepo yameshindwa. Ni katika haya mambo matatu ndani yako. Jambo la kwanza, kusudi la kwanza unalotakiwa kwenda nalo na kulipa kipaumbele katika vita vya kiroho, kwanza ni kuilinda na kuitetea imani yako kwa Mungu. Lakini jambo la pili la kusudi la vita vya kiroho, ili uwe na uhakika wa kushinda kama mwana wa Mungu unayejitambua kiroho, kusudi la pili kwenye vita vya kiroho liwe ni kuimarisha utii wako kwa Mungu, kwa sababu unapoingia katika vita vya kiroho hauendi kupambana kwa ajili ya kushinda wewe, bali unaenda kupambana kwa ajili ya kushinda kwa Mungu, kwa sababu huendi kupambana kwa akili zako, huendi kupambana kwa maarifa yako, bali unaingia katika ulimwengu wa roho kuvipiga vita vizuri, kwa sababu unaongozwa na Roho wa Mungu na unatumia silaha za Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni lazima uweke target ya kuwa mtii mbele za Mungu. Na jambo la tatu la kukuhakikishia ushindi katika ulimwengu wa roho, kama mwana wa Mungu unayeingia katika vita vya kiroho, unayejitambua sawasawa katika ulimwengu wa roho, wewe ni nani? Jambo la tatu ni kwa ajili ya kulitetea na kulipigania kusudi na mapenzi ya Mungu aliyoyaweka ndani ya maisha yako siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sienda kupigana vita vya kiroho na ukaufurahia ushindi wa vita vya kiroho ukadhani ya kwamba ni kwa sababu tu ya kutaka kujionesha wewe ni mwamba katika ulimwengu wa roho. Kwamba unataka kuonesha watu nina nguvu za kukemea mapepo. Utakuwa unapoteza muda. Hata kama ni mtumishi wa Mungu uliyejaa upako na uweza wa viwango vya namna gani, ndani ya moyo wako unapotaka kuonyesha udhihirisho wa nguvu za Mungu, lazima kwanza utu wako wa ndani udhamirie hayo mambo matatu. La kwanza, imani yako. La pili, utii kwa Mungu. Na la tatu, mapenzi na makusudi ya Mungu katika hivyo vita vya kiroho. Mungu ajitukuze kwa viwango gani? Mungu aonekane kwa viwango gani? Mungu ajitwalie kwa utukufu wake wa viwango gani? Hilo ndilo liwe ndani yako. Baada ya hapo, Mungu anapotazama moyo wako anasema, mwanangu kweli huyu anajitambua sawa sawa katika ulimwengu wa roho, yeye ni nani? Sasa acha nidhihirishe nguvu, uweza na mamlaka yangu ili apate kujitukuza yeye mwenyewe. Ndipo hapo sasa unapoona jaribu Limeisha. Ndipo hapo sasa unapoona magonjwa yameisha. Ndipo hapo sasa unapoona hali yako ya kiroho inakuwa tulivu, inakuwa shwari. Kwa nini? Ni kwa sababu umetanguliza mambo matatu ya msingi na muhimu sana katika vita vyovyote vile vya kiroho, pasipo kujali ukubwa wa vita, pasipo kujali ugumu wa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo ninaomba niendelee mbele kidogo, kama nilivyokuwa nimeweka kituo siku ya jana, nikasema leo tutaangalia viashiria vya kutojitambua kiroho. Utajuaje ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, nimeokoka, ninampenda Yesu Kristo, lakini mbona kama vile kiroho sijielewi elewi hivi? Kwa nini kila ninaposikia mtume na nabii fulani kaenda na wewe umo? Kwa nini kila ninaposikia mtumishi fulani nimo? Kwa nini kila ninaposikia maombi na maombezi nimo? Yaani hakuna mahali ambapo wewe unakosa kwenda, maadamu tu unasikia jina la Yesu linatajwa, pasipo kujua ya kwamba nyakati hizi ni nyakati za mwisho, na Yesu Kristo alishazungumza akasema, nyakati za mwisho mtasikia makristo wengi, kila mahali mtasikia Kristo yuko hapa, Kristo yuko hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Wewe kama mwana wa Mungu mteule unayeongozwa na Roho wa Mungu, ni lazima uwe na ufikie viwango ambavyo ndani ya moyo wako Roho wa Mungu atakupa viashiria, atakupa signal. Kama mtu unayejitambua, si kila mahali utaenda ukabandikwa mikono, si kila mahali utaenda utahubiriwa likawa ni neno la kwako, si kila maombi yatakuwa yanakuhusu wewe, si kila kongamano litakuwa linakuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila mahali anapotajwa Yesu tu, maadamu tu anatajwa Yesu basi ukafikiri ni mahali salama pa wewe kwenda. La hasha, ulimwengu wa sasa umekwisha kuharibika. Lazima uwe na upeo wa kiroho. Unapoongozwa na Roho wa Mungu sawasawa, akupe macho ya rohoni ya kuweza kutambua wapi niende, wapi nisiende, wapi nifanye, wapi nisifanye, nani niende, nani nisiende. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa ninatamani nikupe hivi vitu vichache kama viashiria vya kuto kujitambua kiroho. Kama unaona kimoja kati ya hivi, viwili kati ya hivi, au vyote kati ya hivi vinakuhusu, mwana wa Mungu, changamka kabla shetani hajafanikiwa kukuteka mazima akakufungia kwenye magereza ya kwake, alafu ukakosa msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiki ni kipengele cha 4 katika somo letu ninachotamani tuweze kujifunza na kuweza kumwomba Mungu tena kwa siku hii ya leo. Kiashiria cha kwanza, kama mwana wa Mungu usiyetambua thamani yako kiroho ama usiyejitambua kiroho, jambo la kwanza ama kiashiria cha kwanza ni hiki: ni kushindwa kuyatambua majira au nyakati zinazobadilika kiroho. Kushindwa kuyatambua majira au nyakati zinazobadilika kiroho. Yaani huwezi kujua ama huwezi kutambua hapa niko mwenyewe au hapa niko na Mungu, hapa bado nipo katika upande wa nuru ama hapa shetani amekwisha kufanikiwa kunikamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unashindwa kujua, kutambua yale mabadiliko ya kiroho. Yaani hali yako ya kiroho inavyobadilika, wewe hujui kama sasa hali yako ya kiroho imebadilika. Yaani umepoa, hujui. Uko motomoto, hujui. Upo hapo katikati unaelea elea. Ujue kabisa hapo kujitambua kwako kiroho bado kupo katika viwango vya chini ama haujitambui kabisa. Na ni rahisi sana adui shetani kukuvamia, na ni rahisi sana kushindwa kwenye vita vya kiroho, na ni rahisi sana kutumia nguvu nyingi mno, bidii kubwa mno katika kuvipiga vita vya kiroho. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna wakati hujaweza kujitambua mabadiliko ya kiroho, mabadiliko ya nyakati, mabadiliko ya majira yako ya kiroho katika maisha yako. Bwana Yesu Asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo inayoweza kukusababisha kushindwa katika vita vya kiroho. Kutoka sura ya 16 ule mstari wa 4. Kutoka sura ya 16 ule mstari wa 4. Tutazame pale mfano mzuri kabisa tuweze kuona ni jinsi gani watu ambavyo wanashindwa kutambua majira au nyakati zinazobadilika kiroho. Mwisho wa siku wanajikuta wanashindwa vita vyao vya kiroho. Kutoka 16 ule mstari mmoja tu wa 4, neno la Mungu linasema, ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila sehemu, na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafahamu vizuri kabisa kwa habari ya ile mikate ya mana kule jangwani. Hawa watu walianza kupiga kelele, kumlalamika na kumnung'unikia Musa, umetuleta tuje tufe huku jangwani kwa hii njaa. Tumekumbuka nyama za kule Misri. Kama vipi basi turudi, Musa umetutoa uje tuangamize hapa, na kadhalika na kadhalika. Lakini kumbe wao walishindwa kutambua nafasi yao kiroho, ya kwamba wao ni wana wa Mungu, na hiyo safari ya kuwatoa Misri kuelekea katika nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi iliyojaa asali na maziwa, ni ulikuwa mpango wa Mungu mwenyewe, na yeye Mungu mwenyewe ndiye aliyeuwezesha huo mchakato mzima wa kuwatoa utumwani Misri na kuwalinda na kuwapeleka katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Lakini mazingira waliokuwa wanayapitia hapo njiani ilikuwa ni njia mojawapo ya Mungu mwenyewe kuwatengeneza, kuwaandaa, kuwaimarisha, kuwatengenezea imani ndani yao, kuwatengenezea utii ndani yao, kuwatengenezea mapenzi yake ndani yao, ili watakapofika katika nchi ya ahadi waweze kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, imani yao ikiwa kwa Mungu peke yake na utii wao ukiwa kwa Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya mabadiliko ya nyakati waliokuwa nayo, ya kwamba sasa wao ni wana wa Mungu, wametoka katika namna ambayo ilikuwa ni ya mateso, wameenda katika namna ambayo ni ya amani na furaha tele na unono katika maisha yao. Lakini sasa wapo katika mchakato wa Mungu kuwafikisha katika ile nchi ya ahadi. Hayo mabadiliko ya nyakati na mazingira hapo katikati kwa jinsi ya rohoni hawakupata kutambua. Sasa ndipo Mungu anafungua siri kupitia Musa, anamwambia ninaachilia hii mikate kwenye maisha yao ili kushughulika na hiyo njaa walio nayo, ili nipate kuwapima, nione hawa watu watanilingana vipi, wataendelea kuniamini, wataendelea kunitumaini, wataendelea kuwa watii kwa sauti yangu kupitia wewe mtumishi wangu Musa au la. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo hapa anasema ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Mungu akaachilia mikate pale, watu wakala kila siku, mikate inashuka kila siku hivyo, ili aone hawa watu, je, katikati ya hii furaha na amani ambayo ninaiachilia kwao kwa kushughulika na njaa, wataendelea kuwa pamoja na mimi? Lakini kiashiria cha namna hiyo, ama kujitambua katika ulimwengu wa roho ya kwamba hapa tupo katika namna ambayo Mungu anatubadilishia nyakati katika hali na kwa staili ya namna hii, utambulisho ama kutambua huo wakati wao kwao ilikuwa ni ngumu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ndivyo ilivyo hata na sisi kwenye maisha ya kwetu. Wakati mwingine Mungu anaweza akatubadilishia nyakati. Kama wana wa Mungu, ni lazima tuwe katika viwango vya kiroho ambavyo tutaweza kutambua ya kwamba hapa majira yetu yamebadilika, Nyakati zetu za kiroho zimebadilika. Ninatakiwa kwenda na Mungu kwa namna gani? Ninatakiwa kumlingana Mungu kwa namna gani? Bidii yangu katika Bwana inatakiwa iwe viwango vya namna gani? Bidii yangu, hodari wangu katika Bwana iwe katika viwango vya namna gani? Imani yangu ya kumwamini Mungu na nguvu na uweza wake iwe inatakiwa iwe katika viwango gani? Pale ambapo tunatambua kubadilika kwa nyakati zetu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie pia kwa Yeremia sura ile ya 25 ule mstari wa 8 hadi ule mstari wa 11. Yeremia sura ile ya 25 ule mstari wa 8 hadi ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, basi Bwana wa majeshi asema hivi, kwa kuwa hamkuyasikiliza maneno yangu, angalieni, nitapeleka watu na kuzitwaa jamaa zote za upande wa kaskazini, asema Bwana, nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu, nami nitawaleta juu ya nchi hii na juu yao wakao ndani yake, na juu ya mataifa haya yote yaliyopo pande zote, nami nitawaangamiza kabisa na kuwafanya kitu cha kushangaza na kitu cha kuzomewa na ukiwa daima. Tena nitawaondolea sauti ya kicheko na sauti ya furaha, sauti ya bwana harusi, sauti ya bibi harusi, sauti ya mawe ya kusagia na nuru ya mishumaa. Na nchi yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamtuma Yeremia katika hiyo sura 25 ule mstari wa 9 mpaka wa 11 kama ambavyo tumesoma. Anatoa viashiria vya kiroho. Kuna mabadiliko ya nyakati yako mbele yao kwa sababu ya wao kukengeuka, kuiacha njia, kuiacha sheria ya Mungu na kufanya machukizo wakiwa ndani ya nchi takatifu ya Mungu. Sasa Mungu anawatangazia kabisa, anamtuma nabii Yeremia kusema na watu wa Mungu ya kwamba kuna nyakati zinakuja mbele yenu, kuna muda unakuja mbele yenu, nitaruhusu nyinyi mchukuliwe mateka, mwende katika nchi ya uhamisho, mtaenda kuwatumikia wafalme wengine huko. Na akawaambia na muda kabisa ni miaka isiyopungua 70. Kwa hiyo hivi ni viashiria vya kiroho vinavyotoa tafsiri ama mabadiliko ya nyakati kiroho, ambapo vilikuwa vinawataka hao wana wa Israeli wakae chini, wajiulize, wajihoji, wakiwa wamejitambua kiroho wao ni nani mbele za Mungu, wakiwa wamejua thamani yao kiroho wao ni nani mbele za Mungu, wakiwa wanajua imani yao mbele za Mungu inatakiwa iwe vya viwango vya namna gani, wakiwa wanajua utii wao mbele za Mungu unatakiwa katika viwango vya namna gani, wakiwa wanajua kusudi na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao yanawataka wafanye kitu cha namna gani, ingewalazimu wao kwenda mbele za Bwana kwa moyo wa toba na rehema. Mungu awarehemu, Mungu awasamehe. Lakini kwa sababu hawa wana wa Mungu ambao walitakiwa watambue, wajitambue kwa jinsi ya kiroho, huu ujumbe ambao Yeremia aliwapelekea, walipaswa watambue ni jinsi gani sasa ya kumrudia Mungu kwa moyo wa toba na rehema. Lakini matokeo yake hiko kitu hakikufanyika. Basi kama ambavyo Mungu amesema katika neno lake, akaamuru majeshi ya kutoka mataifa mengine wakaja wakachukua mateka wakawapeleka nchi ya wamishoni. Miaka 70 wote wakaenda huko uhamishoni. Bwana Yesu asifiwe. Yote hiyo ni kwa nini? Ni kwa sababu ya matokeo ya watu kuto kujitambua kiroho. Kiashiria kimojawapo ni hiki cha kuto kutambua mabadiliko ya majira na nyakati yaliyoko Mabadiliko ya majira na nyakati yaliyoko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona upo katika hali ya namna hiyo, mpendwa mwana wa Mungu, basi zingatia sana kwenda mbele za Bwana kwa moyo wa toba na rehema, na Mungu wetu ni mwaminifu, atarehemu, atakusamehe na utaendelea mbele na safari yako ya kiroho, na Mungu atajitukuza sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kiashiria cha pili cha kuto kujitambua kiroho, kiashiria cha pili cha kukusaidia wewe kuto kujua ya kwamba mimi kiroho sijitambui, sijui uthamani wangu, sijui ubora wangu, sijui uimara wangu. Sababu ya pili ni hii, ama kitambulisho cha pili ni hiki: kuongozwa au kutawaliwa zaidi na matamanio binafsi badala ya kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu aliye ndani yako. Kuongozwa au kutawaliwa zaidi na matamanio binafsi badala ya kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu ndio mtego mkubwa sana uliokuwepo zaidi sana hata kwetu sisi ambao Mungu ametupa neema ya kumtumikia kwa njia ya neno, aidha ni kwa kufundisha, kwa kuhubiri, kwa maombi na kadhalika na kadhalika. Kuto kujitambua kiroho, kuto kujitambua kiroho, kuto kujitambua kiroho, kwa msisitizo kabisa ninalisema hili kwa ajili ya watu wote. Hiki kitu kinawamaliza wengi sana, kwa sababu wanaingia kupigana vita vya kiroho kwa sababu tu ya matamanio ya mwilini, kama ambavyo nimetangulia kusema, ili nionekane mimi ni mtumishi mkubwa na kutengeneza jina, nikemee mapepo yatoke, watu wapige kelele wagelegale hapa. Ili nionekane mimi ni mtumishi mkubwa mwenye nguvu, basi nifunge na kuomba siku 40. Ili nionekane mimi ni mtumishi mkubwa mwenye nguvu za Mungu, basi nifanye 1 2 3 ambayo yatanifanya nionekane na watu. Haipo hivyo, wana wa Mungu. Huko ni kuto kujitambua katika ulimwengu wa roho. Huko ni kuto kutambua vipawa vya neema ambavyo Mungu ameviwekeza ndani ya moyo wako kama mtu wa rohoni, kama mwana wa Mungu, kama mwana wa ufalme wa Mungu, kama mtu unayetambulika kwa jinsi ya rohoni, uliyeaminika na Mungu, ukapewa hivyo vipawa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaingia katika ulimwengu wa roho, unapambana, unaomba, unakemea mapepo na kadhalika na kadhalika. Sawa, nguvu za Mungu zitaonekana sawa. Kila ulichokuwa unakifikiria mwilini kwamba watu wagaregare pale na nini, mapepo yapige story na wewe pale, uanze kuzungumza nao, sawa, vitaonekana hivyo na vitaenea sana mitandaoni, sawa vizuri, utakuwa na jina kubwa, sawa vizuri. Lakini kumbuka lile neno alilosema Yesu Kristo, si kuwatambua ninyi. Kwa nini? Ni kwa sababu umetumia vitu vya Mungu pasipokuwa na mwongozo wa Roho wa Mungu. Ulitamani kufanya vitu kwa sababu ya utukufu wa kwako mwenyewe, si kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Na kwa kosa hilo tumesababisha kuwa na Wakristo wengi sana ambao leo hii wanafuata majina ya watumishi, ila hawafuati kile kitu cha thamani ambacho Mungu amekiweka ndani ya hao watumishi. Kwa nini? Ni kwa sababu hawajajitambua. Mwisho wa siku tunawatengeneza na Wakristo wasiojitambua uthamani wao katika ulimwengu wa roho, kwamba wao ni wakina nani. Kuta Mkristo anaweza kabisa mahali alipo akajiombea mwenyewe akapona, akatoka kwenye changamoto aliyo nayo na kadhalika na kadhalika, lakini kwa sababu tu ya kuto kujitambua yeye mwenyewe binafsi, anajikuta yeye maisha yake yote ya imani yeye ni watumishi tu, yeye ni watumishi tu, yeye ni watumishi tu. Ndio maana akisikia Nani kaja kule kaenda, nani kaenda kule kaenda, nani kaenda kule kafanya hivi. Lakini kwa jambo lile lile ambalo angetumia muda wake mzuri kwa nafasi yake katika ulimwengu wa roho, kama mtu anayejitambua thamani yake na ubora wake na uimara wake katika ulimwengu wa roho, lilikuwa ni jambo la kushughulika nalo yeye mwenyewe kimya kimya na Mungu wake mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiashiria cha pili ya kwamba mtu hujitambui kiroho, yoyote awaye yule, ni pale ambapo unaongozwa au kutawaliwa zaidi na matamanio binafsi badala ya kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu aliye ndani yako. Sifa ya mtu wa rohoni ni kuongozwa na Roho wa Mungu. Warumi 8 ule mstari wa 14. Hii ni sifa ya kipekee sana ya mtu ambaye anatambulika kwa jinsi ya rohoni. Mtu ambaye anajitambua kiroho ni lazima awe anaongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, si kwa sababu ya matamanio yake ya mwilini, si kwa sababu anataka nipambane na nguvu za giza, nipambane na vita vya kiroho ili niweze kumshinda shetani, ili niweze kutoka kwenye majaribu, ili niweze kufanya 1 2 3. Utaongozwa na Roho, na kama utaongozwa na Roho, Roho Mungu atakurejesha automatically katika yale matatu ambayo nimetangulia kukupa, ya kwamba vita vyovyote vya kiroho unavyopambana navyo lazima uweke target katika mambo matatu. Ya kwanza, ninakukumbusha tena, kulinda na kuitetea imani yako. Pili, kuimarisha na kujenga roho ya utii kwa Mungu ndani yako. Na la tatu, ili uwe na ushindi wa kiroho ni lazima uwe umekusudia kuyafanya na kuyajua na kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwamba kwa nini Mungu akutoe kwenye hiyo changamoto? Kwa nini Mungu akusaidie kushinda hivyo vita vya kiroho? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Hiyo kilikuwa ni kiashiria cha pili. Na katika hali kama hii kamwe huwezi kuvishinda vita vya kiroho, maana unakuwa umejiweka huru kuvamiwa na hila za shetani. Shetani ni rahisi sana akajigeuza kuwa malaika wa nuru, ukafikiri ya kwamba umemshinda, kumbe tu amekupoza poza. Amekutuliza tuliza tu ili uendelee kuwa mjinga mjinga tu hivyo hivyo, ili aendelee kukuchezea chezea vile anavyotaka. Ukafikiria kwamba uko salama, lakini kumbe shetani amekutegea mitego mikubwa mbele ya safari yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imarisha sana, tamani sana kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu katika kila aina ya vita ya kiroho ambayo inakukabili kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiashiria cha tatu. Kiashiria cha tatu cha kukusaidia wewe kujua ya kwamba hujitambui kiroho. Kiashiria cha tatu ni hiki: ni kushindwa kuelewa ama kubaini aina ya vifungo vya kiroho vinavyokukabili au kukosa namna ya kushughulika navyo. Ninarudia, kiashiria cha tatu cha kukufanya wewe uonekane ya kwamba hujitambui kiroho ni kushindwa kuelewa ama kubaini aina ya vifungo vya kiroho vinavyokukabili na kukosa namna ya kushughulika navyo. Yaani hujui vifungo ama majaribu yametokea kwa shetani au yametokea kwa Mungu ama ni tamaa tu za kwako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajikuta tu unahangaika na jambo katika ulimwengu wa roho, unashughulika nalo muda mrefu, huoni matokeo, huoni majibu, mpaka inafikia hatua unaelekea sasa kumkufuru Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu ulikuwa hujajua kimetokea wapi. Kwa nini hujui? Ni kwa sababu wewe hujajitambua nafasi yako kiroho. Ungekuwa unatamani kujua, ungekuwa unaongozwa na Roho wa Mungu sawa sawa, basi ungekuwa una muda wa kuhojiana na Roho wa Mungu vizuri, na yeye ni Roho wa Mungu aliye mwaminifu, angekufunulia siri zote za rohoni upate kujua hiki unachoshughulika nacho katika vita vya kiroho kimetokea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kushindwa kuelewa ama kubaini Aina ya vifungo vya kiroho vinavyokukabili katika maisha yako na kukosa namna ya kushughulika navyo, hiki ni kiashiria kingine ya kwamba wewe bwana, wewe mwana wa Mungu bado hujajitambua sawasawa kiroho. Kwa hiyo mara nyingi sana wasiojitambua kiroho hushughulika na mambo ya kiroho kwa jinsi ya kimwili. Unajikuta tu jambo ambalo ulitakiwa kupambana nalo kiroho, ulitakiwa kufunga na kumwomba Mungu aachilie hekima na maarifa ndani yako, wewe unajikuta unatumia utaalamu wako, unatumia elimu yako na ujuzi wako ulio nao kushughulika na hilo jambo. Mwisho wa siku huoni matokeo, unaishia njiani, bidii yako inakuwa bure. Ni sawasawa na mtu anayesukuma ukuta pasipo kuona matokeo yoyote yanayotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Kile kilikuwa kiashiria cha tatu, ninaomba nikupe kiashiria cha nne. Kiashiria cha nne nikuonyeshe hapo, alafu tuone tunajifunza nini. Kiashiria cha nne ni kupuuza nguvu ya neno la Mungu kwa kutolitumia ipasavyo, kukosa ibada na faragha ya Mungu. Ni kwa kupuuza nguvu ya neno la Mungu kwa kutolitumia ipasavyo. Hiyo moja. Pili, kukosa ibada na faragha ya Mungu. Mbili. Tatu, kutojishughulisha ipasavyo katika kumtumikia Mungu. Tunaposema kumtumikia Mungu ni kuliishi kusudi lake, kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapojiona ndani ya moyo wako, mfumo wako mzima wa maisha, ni mtu wa kupuuza nguvu ya neno la Mungu, unalitumia neno la Mungu ndivyo sivyo, kukosa ibada, upendi ibada, hata ushawishiwe vipi, upendi ibada. Unapokuja ibadani pia unaona kama vile unapotezewa muda hivi, mambo yanayoendelea katika ibada unaona kama vile unapotezewa muda, akili yako, fikra na mawazo yako yapo katika shughuli zako, unatamani tu ibada iishi hapo chapu, ukimbilie chapu uende ukafanye mambo yako kule. Oh, hayo ni mambo ambayo yanakuonyesha kabisa wewe mwana wa Mungu hujajitambua kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishajiona tu wewe huna muda wa kutosha na Mungu, ujue kabisa wewe kiroho kujitambua bado sana, bado sana. Lakini pia kuto kujishughulisha ipasavyo katika kumtumikia Mungu. Mungu ameweka vipawa vya neema ndani yako, ameweka karama za Roho Mtakatifu ndani yako ili zikusaidie wewe katika maisha yako ya kiroho, lakini katika kuvitumia ni sifuri. Na kama unavitumia basi unavitumia kwa unyonge, kwa uchache sana. Wewe mwana wa Mungu hutakiwi kuwa mtu wa kuhamasishwa katika kumtumikia Mungu, bali unapaswa kuona una wajibu wa kumtumikia Mungu. Yaani unapaswa kuona kwamba pasipo mimi pale kuna kitu kitakosekana kwa wenzangu, kwa sababu katika kumtumikia Mungu sisi tu viungo katika mwili wa Kristo, tunajengana, tunaimarishana. Lakini mwingine anaona ni kitu cha kawaida tu, nisipoenda mimi watafanya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna shida sana ndani ya makanisa yetu. Tunapambana sana na hizo roho za namna hiyo. Kwa nini? Ni kwa sababu tuna wana wa Mungu wasiojitambua nafasi zao, wasiojua uthamani wao katika ulimwengu wa roho kwa jinsi ya vile vipawa vya neema ambavyo Mungu amewekeza ndani yao. Na hiyo roho tunaikemea katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye Mungu amempa neema ya kumtumikia katika kanisa, jue kabisa ya kwamba si kwa ajili ya manufaa ya kwako wewe mwenyewe, bali ni kwa manufaa ya wale wote ambao wanakuzunguka. Kwa kile ambacho unakifanya ndani ya Mungu, ndani ya nyumba ya Mungu, jua kabisa ya kwamba unakifanya kwa ajili ya kuimarisha mwili wa Kristo, kwa ajili ya kujithibitisha wewe mwenyewe ya kwamba ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo epuka sana mpendo mwana wa Mungu. Ukiona hiki kiashiria kinakuhusu, basi changamka, omba roho ya mabadiliko ndani yako ili uweze kuwa mwana wa Mungu unayejitambua sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi sana yanayomsaidia mtu kuwa mbali Yanayomsaidia mtu kujilinda dhidi ya mashambulizi ya shetani, yani dhidi ya hila za shetani. Ukiyapuuza ni rahisi sana kushindwa vita vya kiroho. Ukipuuza ibada, ukiona ibadani unapotezewa muda, ukipuuza kumtumikia Mungu kwa nguvu na kwa bidii zote, jua kabisa ya kwamba wewe bado kiroho hujajitambua sawa sawa. Unapoteza thamani ya vile vitu vya thamani ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Na adui shetani anapokuona umekaa mkao namna hiyo, ni sawa sawa na kumfungulia mlango sasa wa kuingiza majaribu na mitego ya kwake. Mwisho wa siku utajikuta sasa unatumia vile vipawa na neema ya Mungu aliyoweka ndani yako kwa ajili ya kujenga na kuliimarisha kanisa. Unajikuta sasa unaanza kutamani kuvitumikia vitu hivyo kwa ajili ya maslahi yako binafsi. Utatamani ufanye kazi ya Mungu ukiwa umetanguliza maslahi zaidi mbele yako. Mwisho wa siku unashindwa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatamani utumie vitu vya Mungu kwa ajili ya heshima yako, kwa ajili ya kutengeneza jina, kwa ajili ya kutengeneza status yako, kwamba watu wakuone wewe ni mtu wa namna gani, watu wakuite wewe ni mtu wa namna gani, kitu ambacho kwa mwana wa Mungu anayejitambua yeye ni nani katika ulimwengu wa roho hapaswi kuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atupe kuponywa sana katika hilo eneo katika jina la Yesu Kristo. Bwana atupe kupona sana katika hilo eneo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuangalie kiashiria cha tano. Tuangalie kiashiria cha tano, na kwa siku ya leo tutaweka kituo hapo, wapendwa wana wa Mungu. Kiashiria cha tano cha kutokujitambua kiroho ni kushawishika na kutumia karama za Roho wa Mungu kwa maslahi binafsi badala ya kumtukuza Mungu, kama ambavyo nimesema hapo nyuma. Kushawishika sana kutumia karama za Roho wa Mungu kwa maslahi binafsi badala ya kumtukuza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaangalia mfano mzuri katika Wafalme wa Pili sura ile ya 5 ule mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 27. Sura ile ya Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 27. Ni habari ndefu kidogo hii mistari, nitakusimulia tu kilichoko pale, lakini nikusii sana mpendwa mwana wa Mungu, pata muda nenda kasome. Utakutana na mtu mmoja anayeitwa Gehazi. Hii ni habari ambayo inahusisha ule muujiza wa kuponywa kwa Naamani. Naamani yule aliyekuwa jemedari wa vita, ambapo alipewa maelekezo kutoka kwa mtu tu wa kawaida wa tabaka la chini kabisa aliyekuwa kama msaidizi pale nyumbani. Aliposhauriana na bibi yake, wakatoa maelekezo kwa Naamani, bwana, kwa nini usiende kumwona mtumishi fulani atakusaidia? Naamani pamoja na heshima na cheo alicho nacho alifunga safari akaenda mpaka kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Na kwenda kupokea ule muujiza wake. Na mara baada ya ule muujiza wa kuponywa ukoma, tunaona huyu mtumishi wa Mungu tena alitoa zawadi kwenda kumpa Elisha kama shukrani kwa ajili ya ule uponyaji, ule muujiza ambao Naamani ameupokea. Lakini Elisha mtumishi wa Mungu alikataa kile kitu, alikataa kile kitendo, alikataa ile zawadi ambayo Naamani ameitoa. Kwa sababu aliikataa, wakaanza kuondoka. Huyu mtumishi aliyekuwa amefuatana na Naamani akashawishika moyoni mwake, akaenda akavichukua vile vitu. Kwa hiyo Gehazi alishikwa na tamaa ya mali ambayo Naamani aliitoa kama shukrani kwa Elisha baada ya kuponywa ukoma. Elisha aliikataa kwa sababu alitambua kuwa karama ya Mungu haiuzwi. Alitambua ya kuwa karama ya Mungu haiuzwi, tumepewa bure, tutoe bure. Sasa Gehazi akashikwa na ukoma kwa kutokutambua siri hii ya rohoni. Gehazi alichotakiwa kukifanya yeye ni kumshukuru Mungu kwa sababu mkubwa wake Bosi wake, kiongozi wake sasa ameponywa, ukoma umeondoka, umeisha. Alitakiwa ampe Mungu sifa na heshima na utukufu. Naamani alipotoa ile, na baada ya kukataliwa, moyo wake haukughadhibika, bali alikuwa na amani tu. Lakini huyu jamaa kwa sababu ya tamaa zake akaenda akachukua kitu ambacho hakikustahili mbele za Bwana. Bwana Yesu Kristo alisifiwe sana. Ninatamani umtazame huyu mtumishi wa Mungu Elisha. Aliachilia uzima, aliachilia uponyaji kwa Naamani, si katika namna ya kutaka kutengeneza jina lake apate kuwa ni mtu mkubwa, wala kumwambia wala kumtoza kitu chochote huyu Naamani juu ya ule uponyaji uliofanyika. Biblia inatufundisha tulipewa bure na tutoe bure. Biblia inatufundisha tulipewa bure karama za rohoni ili tuweze kusaidiana sisi kwa sisi, ili tuweze kuvitumia vipawa vya Roho Mtakatifu kuwavuta wengine waje kwa Kristo. Lakini kwa bahati mbaya, kwa hila za adui shetani, leo hii vipawa vya karama ya Mungu tunavitumia kama biashara, tunavitumia kama vitega uchumi vya maisha ya kwetu. Roho Mungu anasema na kanisa leo hili ili tupate kupona katika jina la Yesu Kristo. Roho Mungu anasema na kanisa leo hii ili tupate kupona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo wewe mwana wa Mungu unayekiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako, kama iko namna yeyote ile unatumia karama na vipawa vya Roho Mungu ndani yako kwa ajili ya maslahi yako binafsi, kwa ajili ya tamaa zako mwenyewe, ujue kabisa hiko ni kiashiria ya kwamba wewe hujitambui kiroho. Roho Mungu anakuita upate kutubu, upate kurudi tena mbele za Bwana ili uweze kutumia vile vitu vya thamani vya neema yake ndani yako ili uvitumie kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Ninaomba Mungu kwa ajili yako tena majira haya kwa mchana huu wa leo. Taishia kuweka kituo hapo ili tuweze kusogea mbele tena siku inayofuata, siku ya kesho tutakapokuwa na muda wa kutosha sasa kumwomba Mungu kulingana na kile alichosema na sisi siku hii ya leo. Ninaomba mahali ulipo mpendwa mwana wa Mungu uweze kupata utulivu, nimwombe Mungu na kumshukuru kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninashuka mbele za uso wako kwa moyo unyenyekevu, kwa moyo wa toba, kwa moyo wa kuomba rehema ya kwamba Bwana tumekutenda dhambi sana. Ni hakika kabisa ya kwamba Bwana ulitununua kwa thamani kubwa mno kwa mauti ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo pale msalabani, ukatufanya kuwa washiriki wa ufalme wako, ukatufanya kuwa warithi wa baraka zote za rohoni kwa njia ya Yesu Kristo. Lakini kwa kuto kutambua uthamani wetu mbele zako, kwa kuto kutambua uthamani wetu kama wana wa nuru, kwa kuto kutambua uthamani wetu kama wana wa ufalme wa pendo lako katika Yesu Kristo, tumeishi maisha ya mazoea sana. Tumekutumikia ndivyo sivyo, mfalme wa amani. Wakati mwingine tukatanguliza maslahi yetu wenyewe, tukaacha makusudi na mapenzi ya kwako. Wakati mwingine tukapigana vita vya kiroho, si kwa ajili ya utukufu wa jina lako, si kwa ajili ya kulinda imani zetu, si kwa ajili ya kuboresha imani na utii wetu mbele zako, si kwa ajili ya kuyapambania makusudi na mapenzi yako kwenye maisha ya kwetu, bali ni kwa ajili ya kutaka kuonyesha umwamba wetu mbele ya shetani na mbele ya mapepo zake wabaya, ili wanadamu apate kuona ishara na miujiza peke yake, lakini roho zetu zikawa si salama mikononi mwako. Mungu, ninaomba turehemu, tusamee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba neema zako e Bwana. Ninaomba neema yako Mungu tena kwa upya kwa ajili ya kusanyiko hili. Watoto wako wamesikia, watoto wako wameelewa, watoto wako wamekiri, wataendelea kuwa watii mbele zako. Ninakusii e Baba wa rehema na neema, kwa unyenyekevu mkubwa mbele za uso wako, ninaomba Bwana usikie kutubu kwetu. Turehemu Bwana, tusamee e Bwana, tupe Mungu kugeuka, tupe Mungu kukugeukia wewe tena, ili Mungu kwa vile vipawa na karama nyingi za rohoni Ulizoweka ndani yetu kwa ajili ya kulifaidia kanisa, kwa ajili ya kujengana, kuimarishana sisi kwa sisi katika safari yetu ya wokovu. Mungu, tukapate kukutumikia vyema katika jina la Yesu Kristo. Tusimruhusu tena shetani akatuchezea kwa hila zake, kukusababisha kufikiri maslahi yetu binafsi badala ya jina lako kutukuzwa, tukajikuta tunatumia karama na vipawa vyako ulivyowekeza ndani yetu kwa sababu ya lile kuto kujitambua kwetu. Adui akapata nafasi, adui akapata mlango wa kuingia na kuvitumia vipawa na karama ulivyoweka ndani yetu kwa ajili ya maslahi ya nguvu za giza. Baba, ninaomba utusaidie tena kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Saidia watumishi wako, saidia kanisa lako, saidia kila mtoto aliye wa kwako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tusaidie Bwana tupate kujitambua sisi pamoja na vyote ulivyoweka ndani ya roho zetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Tukavitumie vyote hivyo Bwana kwa ajili ya jina lako takatifu, ili hata tunapoingia katika ulimwengu wa roho kupigana vile vita vya kiroho, basi Bwana tukatumie hivi vipawa vya Roho Mtakatifu wako ndani yako vikawe ni njia mojawapo ya kutupa ushindi katika vita vyetu vya kiroho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mfalme wa amani. Sante Bwana kwa ajili ya neno lako la uzima pamoja na maombi haya. Ninayo imani kabisa ya kwamba Bwana yamefika mbele ya kiti chako cha enzi, ukatutendee rehema, ukatutendee fadhili. Tunakushukuru Mungu kwa sadaka zetu ambazo watoto wako tunakutolea tena kwa siku hii ya leo. Ninaomba Bwana zikakuzalie matunda katika maisha yao pale unapozikumbuka, ukahuishe roho na nafsi zao e Bwana, ukatengeneze pale palipoharibika, na wale ambao Bwana kwa namna moja ama nyingine kwa kuto kujitambua kwao, kwa nguvu ya sadaka hii ambayo Mungu wanakutolea mfalme wa amani, Baba ukapate kuwasaidia, Baba ukapate kuwabadilisha fikra zao na mitazamo yao, wapate kujitambua kiroho, wajue thamani walio nayo mbele za uso wako, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wa rehema na neema, sikia kuomba kwetu kwa imani. Amen. Tupokee baraka za Bwana. Bwana Mungu atubarikie na kutulinda, na Bwana akuangazie nuru za uso wake na kutufadhili. Na Bwana atuangazie uso wake, atuinulie uso wake na kutupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ulikuwa pamoja nami Theologia Julius Matias Ganyara kutokea hapa KKKT Diocese ya Dodoma, jimbo la makao makuu, usharika wa Arusha Road. Karibu tena kwa wakati mwingine, ungana pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.